Na wengine wanafika mahali unasikia anaambiwa na Bwana, kwanza rudi kwenu, uende wakufunza kupika kidogo, alafu nitakuja kukuchukua. Preparation.
Kuandaliwa.
Like another lady, the mother used to do everything,
Kama dada mamake alikuwa anafanya kila kitu, pika kila kitu,
cooking and everything. So involving the daughters, her daughters.
kuhusisha hata wasichana wake,
Involving her daughters was a problem.
kuhusisha wasichana wake ilikuwa shida.
So what happened? This young lady, she got married.
Huyu msichana akaolewa,
And because she didn't know how to cook,
na kwa sababu hakujua kupika,
the husband brought ndengu and rice.
mume akakuja na dengu mchele.
So what she did, she went for the ndengu and rice, onions and tomatoes
Kile alifanya, aliweka hizo zote dengu na mafuta.
and cooking fat. So what she did, she took the onion, she took the tomato, akachanganya.
Kile alifanya, chukua nyanya, chukua kitunguu,
She took the rice, washed the rice, washed the ndengu, akaziweka zote pamoja, akaanza kupika.
chukua mchele, kaosha, kaosha dengu,
Mtu ambaye ninajua. And let me tell you, it costed her marriage.
na wache iligharimu ndoa yake.
Someone whom I know.
Mtu ambaye najua
What happened? The husband told her, we turudi kwenyu nyumbani kidogo, nakuja kukuchukua, mpaka ile wakati alikufa.
kile kilitendeka, mume
The husband never came for her.
mume hakumwendea,
The husband, he didn't go for her.
mume wake hakumwendea.
Rice, instead of boiling
Mchele badala yake kuchemsha,
ndengus, baada ya hapo akarange ndio arudi sasa aweke mchele, aliziweka pamoja.
badala ya kuchemsha dengu,
Chakula wakati bwana alipewa, ndengu ilikuwa imekauka kama mawe. Preparation.
kuandaliwa.
Preparation is very important.
Kuandaliwa ni muhimu sana,
It costed her marriage.
iligharimu ndoa yake.
So that's why I have said, if you are properly prepared,
Kwa hivyo ndiposa nimesema kama umeandaliwa vizuri,
you can properly face the future.
waweza kutana na maisha ya usoni,
You can properly face the challenges in marriage.
waweza kutana na changamoto za ndoa vizuri,
You can properly face challenges in any profession if you are properly prepared.
waweza kumbana vizuri na changamoto katika kazi yoyote, kama umeandaliwa vizuri.
Preparation.
Kuandaliwa.
And this is where we have been missing the mark.
Na hapa ndipo tumekuwa tukikosa.
Why is it that, like in our generation, we have so many colleges?
Kwa nini katika kizazi chetu tuko na
The purpose of those colleges
kusudi la hizo chuo
is to prepare and to equip
ni kuandaa na kuandaa vizuri kizazi kichanga
the young generation in the area of their profession,
katika sehemu yao ya kazi yao.
so that wakati watamaliza kusoma ataweza kuhandle kile ambacho kinahitajika.
Ndio. Amen.
Na ukiangalia wale ambao wamekuwa wakiibiwa mitihani hata kwa campus, inafika mahali wakati ataandikwa kazi inakuwa ni shida. Why?
Kwa nini?
He was not properly prepared.
Kuandaliwa vizuri, kwa kukutana na maisha,
So facing the future, facing the challenges in that profession
kukumbana na changamoto katika hiyo kazi ni shida.
is a problem. Preparation is very important and also very crucial in this life.
Kuandaliwa ni muhimu sana katika maisha haya.
Right now, hapa ndio mahali ambapo sasa nilikuwepo nifanye nini, nianzie leo.
Andika chini
What to expect during preparation.
kile unatarajia wakati wa kuandaliwa,
Write it down. What to expect during preparation.
kile unatarajia wakati wa kuandaliwa.
Right point number one.
Kipengele cha kwanza, mateso.
Affliction. Affliction.
Mateso.
Affliction.
Mateso.
In the book of Psalms 119 verse 71.
Katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza.
71, 71, 119, 71, verse 71.
Zaburi 119 mstari wa 71. Ilikuwa vyema mimi kupata shida ili nipate kujifunza amri zako.
Write it down, 2 Timothy. We are not going to read 2 Timothy chapter 1 verse 8.
Soma
Write it down.
Timotheo wa pili 1:8
And 2 Timothy chapter 2 verse 12.
na Timotheo wa pili 2:12.
We are not reading, but just note down, write them down.
Tutasoma. Andika chini.
So affliction is involved.
Kwa hivyo mateso yanahusika.
When God is preparing someone, affliction is not inevitable.
Wakati Mungu anaandaa mtu, mateso haiwezi kaepukika.
You will never in this life epuka affliction.
Hautaweza katika maisha haya,
It is very hard.
ni ngumu sana, hauwezi.
You can't. So afflictions is associated with preparation.
Kwa hivyo mateso yanahusishwa wakati
It goes in hand
inaenda hivi kwa hivi na kuandaliwa.
with preparation. When God is preparing someone, expect afflictions in this life.
Wakati Mungu anaandaa mtu, tarajia mateso katika maisha haya.
The Israelites in the wilderness, what happened?
Waisraeli katika jangwa, nini ilitendeka?
They faced afflictions in the wilderness.
Walikumbana na mateso katika jangwa.
The going was not comfortable.
Mwendo haukuwa mzuri,
It was a process.
ilikuwa hali,
It was a period whereby God was preparing them.
ilikuwa muda mahali ambapo Mungu alikuwa anawaandaa.
So affliction, it will never be absent
Kwa hivyo mateso haitakuwa haiko pale.
when God is preparing someone.
Wakati Mungu anaandaa mtu,
Expect to be afflicted in this life.
tarajia mateso katika maisha haya, tarajia shida katika maisha haya.
Expect problems in this life. When God is preparing someone, He will allow afflictions.
Wakati Mungu anakuandaa, anaandaa mtu, ataruhusu mateso,
He will allow problems.
ataruhusu shida.
And I pray that God will give you the grace to stand during preparation, to stand during afflictions.
Naomba ya kwamba Mungu atakupa neema kusimama wakati wa kuandaliwa.
I remember when my mother got saved,
Nakumbuka wakati mamangu aliokoka, mwendo ukawa mgumu sana,
the going became very tough. But it was a process of preparation.
lakini ilikuwa hali ya kuandaliwa.
So God was preparing her for what He had already prepared her for.
Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kile alikuwa amemwandalia.
And so affliction was part and parcel of her life.
Na kwa hivyo mateso ilikuwa sehemu ya maisha yake, na aliteswa
And she was afflicted by my father and also by the brothers.
na baba yangu na pia na ndugu zake, na akapigwa
And she was fought right, left, center because of salvation.
kulia, kushoto kwa sababu ya wokovu.
But it was a process.
Lakini ilikuwa hali
God was preparing her for something great in the future.
Mungu alikuwa anamwandaa kwa kitu kikubwa katika.
And I thank God the grace was enough.
Nashukuru Mungu, neema ilikuwa ya kutosha na akashinda.
And she overcame. Right now, she's a different person.
Sasa hivi ni mtu tofauti.
Affliction
Mateso
is unavoidable.
haiwezi ikazuilika.
Number two, expect a moment of loneliness.
Ya pili, tarajia wakati wa upweke,
To be upweke, lonely, solitude.
unakuwa peke yako, unapoteza marafiki mpaka inafika mahali haujui nini inatendeka, na hivyo inatendeka.
You lose friends to a point whereby you don't know what is happening. And that is what happened. In the year 1998, I passed through a very tough moment
Mwaka wa 98 nilipitia muda mgumu sana, mpaka ikafika wakati
to a point whereby I was isolated where I was pastoring.
nikatengwa mahali ambapo nilikuwa na chungu.
Members, they rose up against me because I wanted to marry.
Washirika wakaniinukia kwa sababu wanataka kuoa.
What happened?
Kile kilitendeka,
The information they were given, Was false. So it reached a time
Ikafika wakati
the man of God that was serving under
mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatumika chini yake
decided to tell me, now, because of what has been happening,
akaamua chukua, kwa sababu ya kile kilikuwa kinatendeka, utakaa chini.
you are going to sit down. From today, you will no longer be the pastor in this, you will no longer be the pastor in this church.
Kuanzia leo hautakuwa mchungaji wa hili kanisa.
And I tell you, it was a very tough moment.
Nawaambia ulikuwa muda mgumu sana,
It was a moment of loneliness.
ilikuwa muda wa upweke,
And you see the accusation,
na unaona ile kushtakiwa
kushtakiwa, it was false.
ilikuwa ya uongo.
But I thank God, I was able to overcome.
Nashukuru Mungu nikaweza kushinda.
When God is preparing you, expect a moment of loneliness whereby God wants to be with you.
Wakati Mungu anakuandaa, tarajia wakati wa upweke, mahali ambapo Mungu anataka kuwa na wewe, anataka kukunenea,
He wants to speak to you. He wants to shape and also mold you.
anataka kukupea umbo,
He wants to show you the way.
anataka kukuonyesha njia.
Moment of loneliness, you cannot avoid them when God is preparing you.
Wakati wa upweke hauwezi ukazuilia wakati Mungu anakuandaa.
You lose friends to a point whereby you don't understand.
Unapoteza marafiki mpaka inafika mahali hauelewi.
People who are your friends, they turn against you.
Watu ambao walikuwa marafiki wako wanakugeukia.
You have not done anything bad to them, but they turn against you.
Haujafanya chochote kibaya kwao, lakini wanakugeukia, wanaanza kukupiga.
They begin to fight you. You are left alone. You fight battles alone.
Unaachwa, unapigana vita peke yako.
If the grace of God will not be sufficient in your life, some people have been resulting into sometimes depression and even committing suicide.
Kama neema ya Mungu haitakuwa ya kutosha kwa maisha yako. Watu wengine wamejipata na mawazo mingi ama kujitia kitanzi, ama
Why? You are lonely.
wewe uko peke yako, watu ambao wanakupiga
People are fighting you. You never expected them to fight you.
haukutarajia wakupige.
They are you when you look at your life, you fail to understand what is happening.
Ukiangalia maisha yako unakosa kuelewa nini inatendeka.
Mark chapter 6 verse 32.
Mariko 6:30.
Soma.